السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد ابن عبد الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika muendelezo wa maudhu ambayo silsila yake nyororo ile inarudi kumpata Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha, kwa sababu mwanamke huyu yeye ndiyo tumbo la Ahlul Bait, yeye ndiye aliyeendeleza kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama unavyompata mshairi aliposema inna Maryama ahsanat farjaha fajaat bi'Isa kabadri duja waqad ahsana min ba'diha Fatima fajaat bilhasani walhusain sibtai nabiyil huda, ambaye mshairi alisema kwamba Maryam alijihifadhi mwili wake, akaja na Isa akamzaa Isa, akawa ni kabadri duja, kama nyota ambayo imeangaza dunia. Lakini baada yake kuna mwanamke mwingine aliyejihifadhi ambaye ni Fatima, akaja na Hasani na Hussein sultai nabiyil huda, vijana wajukuu wawili wa mtume wa uongofu.
Darasa hili tukalipa unwani ya Ahlul Baiti katika Qur'ani na Sunna. Ingawa Ahlul Baiti wote wanarudi kwa mwanamke huyu, na kwa kuwa tumesema tunarudisha silsila hii na nyororo hii kwa Bibi Fatima, kwa kuwa tupo kwenye Ayyamul Fatimiyya, lakini unwani ya darasa hii ni Ahlul Baiti katika Qur'ani na Sunna. Katika kikao kilichotangulia tulizungumzia kumbe baada ya kuamini na kutenda matendo mema, baada ya kutubu kisha ukaamini na ukatenda matendo mema, bado hakujaitwa ni kuongoka. Kuna kitu kingine ni lazima ukifanye, kitu hicho ndio kiitwe kuongoka. Mwenyezi Mungu pale aliposema wa inni la ghaffarun liman tab wa aman wa amila saliha thumma ihtada. Maudhui nzima tukaangalia, tukaangazia sehemu hii, huku kuongoka ni kuongoka kwa aina gani, wakati yatambulika wazi kwamba unapotubu umeongoka, unapoamini umeongoka, unapotenda matendo mema umeongoka. Kisha ikaatifiwa kwa thumma, yani ni jambo jingine la tatu, ambalo jambo jingine la nje ambalo lifanywe liko nje na haya uliyoyafanya. Tukagusia riwaya mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwenye vitabu vya madhehebu zote Shia Ithnai Asharia na vitabu vya maulama wakubwa wa kiahali sunna wal jamaa, wakielezea kwamba kama anavyoelezea Ibn Hajar, anaelezea ya kwamba hapa kuongoka ni ihtidau biwilayati ahli albaiti salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ama katika kikao chetu cha leo ndani ya darasa hii ambayo silsila yake bado itarudi kumgusa mwanamke bora, darasa hii Ahlul Baiti katika Qur'ani na Sunna, tutarudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko katika Suratu Tauba, ni aya ya 119. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Wale wakweli, msiende katika njia nyingine yoyote baada ya kumcha Mungu, wala msifuate tarika nyingine yoyote ile baada ya kuwa mmemcha Mungu, bali njia ya kufata ni ile ya wakweli. Mmemwamini Mungu, pana njia ambayo pamoja na kumwamini Mungu kuna njia ambayo muifate ni njia ya wakweli. Sasa swali ambalo linabaki katika vinywa vyetu leo, hawa wakweli tunawaambiwa kwamba ndio as-sadiquna ni kina nani? Mungu ametupa mtihani kweli, tumemwamini Mungu, tunasali, tunamcha Mungu, tunafunga, tunasema ukweli, tunatoa sadaka, tunafanya kila kitu. Tuwe na kina nani sasa baada ya haya? Ni kina nani hawa ambao tuambiwa ndio as-sadiqun? Kina nani? Kabla ya kuwajua hao as-sadiqun, lakini kwa nini Mungu atuamrishe tuwe pamoja na wakweli? Haya ni masala mawili ambayo yatabaki kwenye vichwa maadamu tu mwanadamu anaishi katika ardhi hii, amepewa amri ya Mungu, yatabakia maswali haya katika vichwa vya wanadamu mpaka wapate sehemu ambayo Mungu alikuwa akikusudia. Kabla ya kueleza hao as-sadiquna ni nani, kwanza tuliangalie hili swali la kwanza. Kwa nini Mungu ameamrisha watu wawe pamoja na wakweli? Ili uweze kujua ule umuhimu na zile fadhila za kuwa pamoja na wakweli, ni lazima utambue kwa nini wameamrishwa watu wawe pamoja na wakweli, na hao wakweli wenyewe wana fadhila gani? Hapa ndio utajua kwa nini tumeamrishwa tuwe pamoja nao, kwa sababu ni watu wenye fadhila kubwa ndani aya nyingi za Qur'ani. Hawa wakweli, hawa as-sadiqun ni watu waliopewa fadhila ambazo hakuna aliyewahi kupewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zumar aya ya 33 anazungumza na watu wa kweli, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Kwa nini tuambiwa tuwe pamoja na wakweli? Sababu ya kwanza, wakweli ndio wacha Mungu. Sasa ucha Mungu wetu ule tulioambiwa ittaqullah hautokamilika kama hatutofata njia ya hao wakweli. Bado hatujawajua ni kina nani. Mungu anawaambia walladhi jaa bisidq, na yule ambaye amekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na yule aliyeusadikisha, ulaika humul muttaqun, wao ndio wacha Mungu. Ili takwa yako ikamilike, pale Mungu alipokuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ili takwa yako ikamilike, kwanza ni lazima uwe na wale ambao ni wacha Mungu, na ndio maana akatumia kauli wakunu ma'as sadiqin. Hii ni aya ya kwanza. Sababu ya kwanza iliyopelekea Mungu aamrishe watu baada ya takwa wawe na wakweli, kabla ya kujua ni kina nani sasa hao wakweli, ni watu gani waliokusudiwa hapa katika wakweli, lazima utambue kwamba kwa nini kwanza tuamrishe tuwe pamoja na wakweli, kwa sababu wao ndio wacha Mungu. Ili iwe katika misdaki ya ile ittaqullah, waangalie hawa takwa yao. Kinyume na kuwaangalia hawa takwa yao, bado hujawa katika ile ittaqullah. Katika aya nyingine iliyokuja katika Suratul Hadid aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun washuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Sababu ya pili mpaka Mungu akatuamrisha tuwe pamoja na ukweli, tuwe pamoja na wakweli, kwa sababu wao ndio wao pekee waliomwamini Mungu kweli kweli. Wao ndio walioamini yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imani ya kweli. Ili tuwe tumeamini, tuwe tunamcha Mungu, ni lazima tuwaangalie wao walimsadikisha vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale ambao wamemwamini Mungu na wakaamini mitume yote, hao ndio wa kweli. Kwa hiyo kama mtafuata hao wa kweli ambao watatajwa kwamba sasa ni watu fulani, ndio hao wanaoambiwa kwamba ni wa kweli, na ndio sababu zilizofanya waambiwe wafuatwe wao, watu wawe pamoja na wao, ni sababu hizi. Kwanza ndio wacha Mungu, pili wao ndio waliomwamini Mungu kweli kweli na wakaamini mitume. Si kwamba Mungu tu amesema tu kuweni pamoja na wakweli, la, kwa Kwa sababu walikuwa na mambo ambayo yalipelekea mtu yeyote yule anayetaka uongofu na kuamini na kumcha Mungu ni lazima awafuate watu hao. Si hivyo, nenda katika Suratu Nisa aya ya 69. Bado Mwenyezi Mungu anaeleza kwa nini anasema watu wafuate, wawe pamoja na wakweli. Kabla ya kujua ni kina nani hao, walikuwa ni watu wenye fadhila ambazo mwanadamu yeyote katika maisha yake ya jamii, maisha yake baina ya yeye na mujtamai, lakini maisha yake baina ya yeye na Mola wake, anahitajia muongozo kutoka kwa watu hao. Katika Suratu Nisa aya ya 69 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuti'illaha warrasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maneno mazuri hayo, maneno mazito hayo. Kwa nini Mungu atuambie tuwe pamoja na wakweli? Hawa wana siri gani hawa? Wana nini hasa mpaka Mungu atuambie tuwe pamoja na wakweli? Sikiliza maneno hayo. Waman yutii llaha warasula, yule aliyemtii Mungu akamtii na mtume, sio mitume, sio mtume mwingine, ar-rasul, alif wal lam litarif, maanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na taban aya hii haimaanishi ilgha taati rusul, la, bali inamaanisha daraja ya mtume. Wale walioamini wakamwamini Mungu wakamtii Mungu na wakamtii mtume, hao pekee, watu hao pekee, sio wengine. Tumesema mara nyingi aya za Qur'ani zinapokuja zikataja mjumuiko wa sifat, kisha baadaye zikasema fa ulaika, yani kwa maana ya kwamba nje ya watu hawa hawaingii. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu faulaika humul muflihun, faulaika humul muflihun, yani hao tu ndio waliofaulu. Kwa hiyo Mungu aliposema faulaika, wao tu, watu gani? Waliomtii Mungu na wakamtii mtume, ni watu wao pekee ndio wako pamoja. Faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, hawa ndio wako pamoja na watu ambao Mungu amewaneemesha. Ni kina nani aliowaneemesha Mungu? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Hey. Ni nani hao aliowaneemesha Mungu? Sio mimi na wewe ndio tufuatwe, la, sisi ndio tutatakiwa tuwafate watu Mungu aliowaneemesha. Mungu hawezi kuwaacha hivi hivi akawaambia fuateni njia ya watu waliowaneemesha, kisha asiwaambie hata kwa ishara ya mbali kwamba ni nani Mungu amewaneemesha. Hey. Kwa hiyo Mungu asema wale waliomtii Mungu wakamtii na mtume, hao ndio ambao Mungu amewaneemesha. Lakini wanatokana na watu gani? Mina nabiyin, kwanza ni mitume wote wamemwamini Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Utakaposoma Quran, aya nyingi za Quran zinazobashiria ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwa Nabiiullah Isa kabla hajapaishwa kupelekwa mbinguni, akiwaambia wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu. Hawa kwanza walimtii Mungu wakamtii mtume wao. Lakini si hivyo tu, ukisoma katika kisa cha Isra wal Mi'raj, Bwana Mtume alipopelekwa Baitul Maqdis aliletewa mitume wote Wakakusanyika katika Masjidul Baitul Maqdis. Bwana Mtume akatangulia yeye akawasalisha. Na mnatambua ya kwamba katika masharti ya al-imam, kwanza yuqaddamu al-alim, wa idha tasawa yuqaddamu al-akbaru, wa idha tasawa wa ma ila dhalik. Bwana Mtume alikuwa amewatangulia kwa kila kitu. Mshairi mmoja asema, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami gharfan min ad-diyami au tarfan min an-nasami falmustamsikuna bihi mustamsikuna bitariqin ghairu munfasimi da' ma da'atuhu an-nasara ala nabiyihim wahkum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi. Faqa nabiyina fi khalqin wa khuluq. Kwa hiyo mitume wote walimtii. Kwanza gurupu la kwanza la watu ambao Mungu amewaneemesha, minan nabiyin wasiddiqin, na wale ambao ni wakweli. Wakweli nao pia wako kwenye gurupu la kumtii Mungu na kumtii mtume, na ndio watu katika watu ambao Mungu amewaneemesha. Pia wameingizwa katika gurupu la mashuhada, wameingizwa katika gurupu la as-salihin, lakini wahasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri katika marafiki. Kwa hivyo sababu ya tatu ya kuamrishwa kwamba tumche Mungu na tuwe maasadiqin, tuwe pamoja na wakweli, ni kwa sababu as-sadiqun ndio watu ambao Mungu amewaneemesha pamoja na manabii na mashuhada na salihun. Hii ni sababu ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuamini, tumche Mungu na tuwe pamoja na wakweli. Sasa hawa watu hawa ni kina nani? Sababu kubwa za msingi hizi. Lakini sasa ni kina nani? Je, mtu yoyote anaweza kusema mimi ni katika sadiqun, nifuateni? Asimami Yazid ibn Muawiya naye aseme ni katika sadiqun, kwa hiyo mcheni Mungu alafu kuweni pamoja na mimi. Asimami Muawiya ibn Abi Sufyan aseme mcheni Mungu alafu kuweni pamoja na mimi. Lazima wawe ni watu ambao ni muayyanun. Wanachuoni wa kiahli sunna wal jamaa na wanachuoni wa kishia wanakubaliana kwamba hao as-sadiquna ni Ali ibn Abi Talib amiri al-mu'minin wa itrati tahira. Yani kwa tafsiri ya aya ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a Ali ibn Abi Talib wal itrati tahira. Haitaki salawatu hiyo. Hii tunasema kifua mbele, wala sio vichochoroni kwa kujificha Sheikh, kwa sababu riwaya ziko wazi ambazo tutazisoma hapa, lakini sio kwamba haya maneno yanasemwa tu. Waqad wafaqna kathirun min a'lami almadhahib ila hadha ar-ra'y minhum, miongoni mwa wanachuoni wasiokuwa wa madhhabi Shia wa kiahli sunna wal jamaa wakubwa wanaosema ya kwamba as-sadiquna aliyowakusudia Mungu ni Ali ibn Abi Talib wal itrati tahira, minhum al-Imam ath-Tha'labi fi tafsirihi Kashf al-Bayan. Al-Imam ath-Tha'labi katika tafsiri yake Kashf al-Bayan, wakati anaifasiri aya hii Anasema ni Ali Amir al-Mu'minin wal itrati tahira, humu sadiqun, wao ndio watu ambao ndio wacha Mungu wa kweli. Hao ndio watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume. Hao ndio watu ambao an'ama Allahu alaihim. Al-Imam Thalabi katika tafsiri hii Kashful Bayan, Jalaluddin Suyuti katika tafsiri hii Duri al-Manthur, tena imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas anatambulika kama Hibrul Umma, ni katika watu ambao hairejeshwi hadithi yao, ni katika watu ambao hadithi ikitoka kwake hadithi hiyo ni sahihi. Ibn Abbas Hibrul Umma, hadithi imetoka kwake. Lakini sio hivyo, Sheikh Abu Hafidh, Sheikh Al-Hafidh Abu Sa'id Abdul Malik ibn Muhammad Al-Khawq ibn Muhammad fi kitab Sharf al-Mustafa an al-Asma'i. Lakini si huyo tu, katika watu ambao ni maarufu ni Al-Hafidh Abu Naim fi Hilyati al-Awliya, yeye ameipokea kutoka amenukuu riwaya kutoka kwa Ibn Abbas kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, sikiliza maneno hayo, hawa wanachuoni wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa. Inapokelewa kutoka kwa Ibn Abbas an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal as-sadiquna, watu wa kweli, ana kwanza ni mimi, wa Aliyun, kisha ni Ali. Hii ni riwaya moja imekuja kwa mukhtasar, ni mimi kisha ni Ali, kwa sababu mtume pia ni katika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihun wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo hii ni riwaya, lakini Sheikh Al-Qunduzi Al-Hanafi katika Yanabi'il Mawadda katika mlango at-tasi' wa thalathun, yeye ametoa mawqif ya Ibn Ahmad Al-Khawarizmi an Abi Salih an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kwenye kitabu radhiyallahu anhu, qal as-sadiquna fi hadhihi al-aya Muhammadun wa ahlu baitihi, ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahli baiti wake, ndio as-sadiquna katika aya hii. Kwa hivyo aya inaposomwa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, tafsiri yake ni kwamba enyi mlioamini, enyi watu, enyi mlioamini, mcheni Mungu na kuweni na mtume pamoja na ahli baiti wake. Si hivyo, wanachuoni mbalimbali wamekuja na riwaya na matamshi mbalimbali yakielezea hayo. Abu Naim Al-Hafidh yeye akitoa riwaya hii anasema akharajahu an Ibn Abbas bilafdhihi, kama lafdhi hii ilivyokuja. Ukisoma katika Faraidul Mistin ambayo yamenukuliwa maneno vile vile kutoka kwa Al-Alama Kanji Al-Hanafi katika Matalib Al-Awliya katika mlango wa 62 ameieleza riwaya hii, lakini Ibn Asakir katika tarikhi yake Tarikhu Ibn Asakir anaieleza riwaya hii kwa isnadi yake kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala kunu ma'a sadiqina ay ma'a Ali ibn Abi Talib. Wataka uelezwe nini? Ni nini kikufikie mpaka utambue watu hawa? Imam Ahmad bin Hanbali katika musnadi yake na Al-Hafidh Abu Naim kama tulivyoeleza mwanzo, Anasema ma nazala min alqurani fi Ali ibn Abi Talib, anaeleza katika kitabu ambacho kinaitwa Ma nazala min alquran fi Ali ibn Abi Talib. Abu Naim al-Hafidh Abu Naim katika kitabu chake Ma nazala fi Ali ibn Abi Talib, hichi kitabu Ma nazala fi Ali ibn Abi Talib anaeleza maneno haya, anasema an Ibn Abbas annaha nuzilat fi sha'ani Ali ibn Abi Talib fahuwa min as-siddiqin. Aya hii imeteremka kwa sha'ani ya kumgusa Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwamba yeye ni min as-siddiqin. Lakini ukitaka kuyasadikisha haya utakubaliana na mimi. Kwa nini Mungu anatuambia tuwafuate watu hawa? Tumesema ndio wacha Mungu wa kweli. Sheikh, ukitaka kuiangalia sala la ilaha illa Allah, iangalie sala ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ukitaka kujua uadilifu, hey, muangalie Sayyidina Ali bin Abi Talib. Asema la in ujarra ala aghlal, hata kama nitafungwa fungwa minyororo kisha niburutwe katika sehemu za miba sahadani musahada, niburuzwe hivi katika sehemu za miba na burutwa, au niambiwe kwamba nitapewa dunia, nitapewa kila kilichoangaziwa na jua na mwezi na kila kinachogubikwa na usiku na mchana, ala an asluba jalba sha'irin ala namlatin aslubahu jalba sha'irin ma fa'alt. Huyo ndo Ali cha Mungu waliokuwa nao. Lau nitaburuzwa au niambiwe nipewe dunia na vilivyomo kwa tendo moja tu la sisimizi, nimpokonye ubawa ubale ganda lile la ngano, siwezi kufanya. Watu ambao walipitiliza katika daraja za uchamungu. Sitosahau maneno ya Farasdaq alipokuwa anamsifu al-Imamu Zainul Abidin akisema, idha ra'atuhu Quraishun qala qailuha ila makarimi hadha yantahi al-karam. Utukufu wa huyu bwana ndiyo mwisho, utukufu wote umepiga breki hapa. Ni watu wasiokuwa na mfano katika uchamungu, ni watu ambao ukitaka kujua uchamungu rudi kwa watu hao. Angalia maneno mazuri haya ambayo anayaeleza al-Imamu Suyuti katika Duri al-Manthur katika tafsiri wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli shay'in wa huwa bikulli khalqin alim. Wakati anaifasiri aya hii anasema waqala akhrajahu Abu Daud wa Abu Naim wa Ibn Asakir wa Dailami an Abi Layla. Katika kitabu kingine wa Faidhul Qadir, katika kitabu Faidhul Qadir ukurasa juzuu ya 4 ukurasa wa 237 inakuja riwaya na maneno mazuri kwamba watu hawa biisnadihim an rasulillah, wanasema riwaya imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema as-siddiquna thalath, kitaka kuwajua wa kweli watatu, as-siddiquna thalathatun, wa kweli watatu. Kitaka kuwajua wa kweli watatu. Wa kwanza ni Habibu an-Najjari mu'minu ali Yasin. Habib Najjari mu'min ali Yasin. Wa pili ni Hazqil mu'minu ali Fir'aun. Waqala mu'minun yaqtumu waqala mu'minun min ali Fir'aun yaqtumu. Huyu anaitwa Hazqil aliyekuwa ni mu'min katika watu wa Firaun aliyekuwa akificha imani yake. Huyu ni katika as-siddiqin. Wa Ali ibn Abi Talib wa huwa afdaluhum.
Inahitaji salawatu hiyo. Masala ya kwamba Bwana Mtume anapoamrisha wafuatwe watu ambao yeye amewaandaa kuwa ndio as-sadiqun. Mwenyezi Mungu amewaandaa kuwa ndio as-sadiqun. Bwana Mtume anawatilia mkazo katika riwaya mbalimbali. Mwenyezi Mungu ana maana kubwa sana. Wao ndio wacha Mungu, wao ndio waliokuwa na taa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndio waliokuwa na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafikia hatua al-Imam Zainul Abidin akiitwa Dhuthafanat, mtu mwenye sugu, alikiswali mpaka anafanya sugu kwenye sehemu katika adhau sajida. Ilipofikia muda amefariki dunia al-Imam Zainul Abidin, watu wa mji wa Madina ambao walikuwa wakipelekewa posho, wakiwekewa vyakula kwenye milango yao, hawakumjua ni nani anawawekea vyakula. Mpaka siku wamefariki, wanaona vile vyakula hakuna, ndio wanatambua, ala, huyu ndiye alikuwa akiweka vyakula. Ni watu wasiokuwa na mfano hawa, ni watu ambao ni wa aina ya pekee yake hawa. Ukielezwa mambo yao utastaajabu. Hawa wanastahiki kuwa ndio as-sadiqun, hawa ndio wanaostahiki hasa kweli. Takwa yako, dini yako, uchamungu wako, uwarejee watu hawa. Kila ambacho unakiona kwamba hiki nataka kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa watu hawa. Mmoja katika watu waliosoma, sio katika Ahli Sunna wal Jamaa, waliosoma wakawatambua hawa as-sadiqun, wakawatambua hawa Ahlul Baiti, haki ya kuwatambua, wakawajua Ahlul Baiti kwamba hawa Ahlul Baiti ndio as-sadiqun, ni Salimul Bashari. Huyu bwana aliposoma habari zao akawagundua Ahlul Baiti ni watu gani, akagundua hao as-sadiquna ni watu gani. Alisema maneno yafuatayo akiwaambia, nyinyi mashia, mimi sio Shia, lakini nyinyi mashia, nyinyi kwa hawa watu mlionao hawa, ashhadu annakum fil furu'i wal usul ala ma kana alayhi al-a'immatu min ali rasul wa qad awdahtu hadha al-amr faj'altuhu jaliya wa adhartu min maknunihi ma kana khafiya fashakku fihi khabal watashkiku fihi tadlil. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Sikia maneno mazito hayo, sikia maneno hayo. Asema ashhadu annakum fil furu'i wal usul, nashuhudilia kwamba nyinyi mashia, kwa watu mnaowafuata nyinyi, fil furu'i wal usul, nyinyi ndio mko kwenye mizizi ya dini, mko kwenye misingi ya dini, na ndio mko kwenye matawi ya dini nyinyi. Lakini si hivyo tu, ala ma kana alaihi al-a'immat min ali rasul, nashuhudilia nyinyi mko kwenye hali hiyo kwa yale ambayo wanayo a'immatu min ali rasul. Na hili nimelifafanua jambo hili nikaliweka wazi, siogopi, nasema wazi kwamba jambo liko hivyo, na nikalitoa kwenye kina chake jambo hilo, nikalitoa kwenye kina chake ambacho kilikuwa limefichwa jambo hilo. Sasa basi, fashakku fihi khabal, kuwa na shaka juu ya watu hawa kwamba ndio watu bora pekee Mungu anaotaka wafuatwe, haki ya kufuatwa, kuwa na shaka fihi khabal, kuwa na shaka ni kupotea.
Kuwa na shaka ni kutotambua na kutoelewa. Watashkiku fihi tadlil. Kuwa na shaka ni kwamba una shaka ni kweli au si kweli. Atashkik ni kule kila jambo watakaolitilia hoja kwamba mbona hivi? Kwani ina maana mashekhe hawajui? Mbona shekhe fulani yuko hivi? Shekhe, atashkiku fihi tadlil. Kuwa na mashaka mashaka na watu hawa ni kupotea. Unaelezwa habari, mtu unatoa hoja, ina maana shekhe fulani alikuwa hajui. Wasema shekhe fulani alikuwa hajui. Masahaba, bwana Mtume amefariki ni siku chache tu, mtu aulizwa, wakumbuka niliposema, awakumbuka kauli ya Mtume pale aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Masahaba anaulizwa, asema, aulizwa na Saidina Ali bin Abi Talib, toa ushahidi. Leo imefikia ni hadhira hapa, anatawalishwa mtu, toa ushahidi. Wakumbuka kwamba bwana Mtume alisema maneno hayo? Alisemaje? Alisema kabura sinu, kabura sinu wanasit. La ilaha illa Allah. Na kweli alikuwa ni mzee wakati ule. Asema kabura sinu wanasit, ana umri ushakuwa mkubwa, nimesahau. Sasa ikiwa sahaba afikia hatua asema kabura sinu wanasit, asema shekhi fulani alikuwa ajui, hiyo ni tashkiki. Najua yote yamo kwenye vichwa vyenu haya. Ina maana yule shekhi wangu kule kijijini hajui kwamba Ali ni bora. Sio shekhe. Masahaba walifikia hatua wasema kabura sinu wanasit. Mna nini nyie? Mashekhe ni lini? Angalia miaka 51 tu baada ya kufariki dunia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakaoniambia mashekhe katika karne zetu hizi, Mwaka 1430 na wewe useme ina maana shekhe hajui. Miaka 51 tu, sio 1000, 51. Matukio makubwa yaliyotokea. Ni nani asiyeitambua Al-Kaaba vizuri? Ni nani asiyetambua kwamba ndio kibla cha Waislamu na ndio heshima iliyobakia Waislamu? Nani asiyejua? Yurma turma al-Kaabatu bil manjaniq, Al-Kaaba inapigwa mabomu ya zama zile, na watu wanasema ni Amirul Mu'minina Yazidi. Miaka 51 tu achukuliwa mjukuu wa bwana Mtume auawa kifo kikali, na watu wanasema ni Amirul Mu'minin. Yawmun bihamiyati lislami qad nahdhat lahu hamiyatu dini llahi turik wa nasu adat ilayhim jahiliyatuhum kaanna min shar'i lislami qad ufik ara sabila alghayyi muttaba'un warushdu lam tadri qaumuhum ayatun salika aina rijal lam adri aina rijalul muslimina qad madaw wa kaifa sara Yazidu bainahum malika. Miaka 51 tu. Sema shekhe fulani alikuwa hajui. Hii ndio inaitwa at-tashkik. Kwamba ina maana shekhe fulani hajui kule nyumbani. Sio shekhe fulani miaka 51. Sio miaka 51 ni mbali. Miaka 51 ni mbali. Anafariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani asiyetambua kwamba Fatima Zahra salamullahi alaiha ni sayyidatu nisa'il alamin? Ni nani asiyejua riwaya inayosema man adhaha riwayatun sahiha wa man abghadhaha faqad abghadhani wa man ahabbaha faqad ahabbani? Nani asiyetambua riwaya hii wakati ule? Miaka 51 ni mingi. Siku ile ile afa dunia bwana Mtume, ile ile siku watu washasahau, wasema shekhi fulani alikuwa ajui. Ndio maana Saidina Ali bin Abi Talib akasema la yuqasu dinu birrijal, dini hailinganishi kwa kuangalia watu. Inama i'rifu alhaqa ta'rifu ahlahu, kwanza ijue haki ndio unajua wastahiki. Haipimwi dini kwa kuangalia ina maana kweli Amr ibn al-As kweli vile alivyokuwa na mtume kweli aweza akafanya hivi kweli, Saidina Abubakar aweza kuivamia nyumba ya Bi Fatma kweli? La yukasu dinu birrijal. Leo ukiwaambia utaambia tukana maswahaba huyo. La, usilinganishe dini kwa kuangalia watu, angalia haki. Taarifu ahlahu, itafute haki iko wapi, utawajua watu wake. Haki kwanza ujue kwamba haki ndo hii, aliyekwenda kinyume na hii sio mtu wa haki hiyo.
Kwa hiyo fatashkiku fihi tadhlil, kutilia mashaka juu ya watu hawa huko ni kupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Nas'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqana fima yuhibbuhu wa yardah wa huwa waliyyu tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.